Yangu ni hayo kwa ufupi.
Wallahi mimi ninafurahi kwa mukhtasar huu, ni mukhtasar, lakini tutapanga utoe historia sasa yako ulivyoinukia kuanzia udogoni, na hiyo itakuwa katika kitabu cha historia, Mungu akipenda bwana.
Inshallah.
Na nimefurahi sana.
Kwa ufupi,
Naam, aha.
kwa ufupi historia yangu mimi nateza Faisal toka iko C.
Naam.
Faisal C ndio mimi naanza kuteza mpira wa kimaana.
Ndio.
Sasa ikatokea safari, president wetu asema tutakwenda Zanzibar kucheza na national team ya Tanzania,
Mhm.
yenda Zanzibar kusherehekea Sheikh Khalifa, kusherehekea siku yake ya Sheikh Khalifa.
Mhm.
Kule kuna siku ya kusherehekea mfalme wetu Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa Baraka.
Ndio.
Ha? Sasa tulipokwenda kule, Badiali tulimchukua pia, Ali Sungura, Badiali, Ali Mwanaba,
Aha. Ndio.
Tukawapiga wale Tanzania Combine kutoka Tanzania Combine, sasa yaitwaje?
Mhm.
Tanzania Combine, tuliwapiga tatu kavu,
Ndio. Mashallah.
na mimi nilikuwa mimi Ali Badiali Badiali acheza striker, mi namba 8.
Mhm. Ndio.
Sasa kwa ufupi, kujisifu, nilipiga shuti snake mpaka leo naikumbuka. Badiali aliruka kaniangusha chini, manake vile nilipoingia utafikiri ni Ulaya.
Mashallah.
Mi nakumbuka magoli ya pili nilifunga ni mimi, tukawapiga tatu, mi nafunga mawili.
Mashallah.
Hiyo ndio historia yangu ambayo sitasahau.
Mashallah. Mashallah.
Sasa tulipokwenda Zanzibar, tulipokuwa Zanzibar, huyu mfalme mwenyewe akaniita nikakaa karibu na yeye pale.
Aha.
Sasa si historia, wewe unataka historia wewe sasa ukiitwa na Ruto ni
Tamu sana tena hivi. Eh? Eh.
Fahari.
fahari kubwa sana akwenda kukupa kikombe cha chai.
Ah, kabisa bwana. Kabisa bwana.
Je, mfalme wa Zanzibar ni fahari iliyoje!
Kabisa bwana. Kubwa kubwa. Mashallah.
Hiyo ndio yangu ya kwa ufupi. Raha niliyoipata katika mpira ni hiyo, tulipoalikwa kwenda Zanzibar kusherehekea mapinduzi, sijui kitu kama hivyo, sikumbuki.
Ndio. Tayeb.
Na nikuulize na mimi kuhusu Wananyuki, ulikuja vipi? Ulitoka Pesa ukaja Wananyuki au ulitoka Wananyuki kwenda Pesa?
Leeds.
Mi nilitoka Faisal nikamwata Kadiri Fara pale, ni Wananyuki Kadiri, lakini twacheza pamoja National League.
Ndio.
Mi nilitoka Faisal kwa sababu nilitongozwa na shemegi yangu Jumbe,
Mhm.
babake Hassan Joho,
Ndio.
ikiwa akisikia atakumbuka, mi nilimwoa sista wake.
Naam.
Sasa iko kipande hicho cha tosha kukuonyesha niliingia vipi Wananyuki,
Ndio, ndio.
mpaka Salim Karama akakasirika
Ehe.
na wengineo wale viongozi John Gardner wakakasirika, kwa nini wewe kwenda huko? Kwa sababu ya pesa nini? Aa, kwa sababu ya mke niliyooa.
Na huyu mchezaji Saad vipi? Saad Oshan.
Mashallah, mashallah. Saad, sijui nikupe mfano wa nani katika timu za kizungu.
Santahafu huyo. Santahafu huyo.
Alikuwa Santa Half najua, lakini mfano wake ni kama Amrani Shiba.
Ndio.
Amrani Shiba na Saad hawana tofauti. Sema Shiba ni mrefu, Saad ni mfupi
Ndio.
kama mimi,
Mm.
lakini anaporuka ajabu, anapookoa yeye katika kona na nini kwa kichwa hakuna,
Mm. Ndio.
yuaruka juu sana Saad marehemu.
Mashallah. Mimi nilikuwa mdogo.
Lakini mfano wake wa kutoa mpira ni kama Amrani Shiba, ni Shiba sijui Shaba Shiba.
Shiba, Amrani Shiba. Mimi nilipokuwa mdogo, manake nilitoka mtaa wa Timboni pale. Nilikuwa nikiona katika gumzo huyu Saad akizungumza, nilikuwa sitaki anyamaze. Anavoueleza ule mpira utafikiri uko, mimi mdogo lakini utafikiri uko pale.
Naam, mzuri.
Sasa hizi ghera, hakuna ghera siku hizi, sijui tufanye jambo gani mpaka ghera ziwe zitakuweko katika nyoyo za watu.
Sasa hata tukafanya ghera, hata tukatoa pesa nyingi, lakini wachezaji wenyewe hawana ghera, hawajitolei
Wajitume wenyewe,
kujichunga. Mengine zamani ilikuwa hawajichungi.
kujituma. Mm. Mm.
Zamani pia ilikuwa yale wanayofanya leo yalikuwako zamani.
Naam.
Kila mtu ana mtu wake wa kustarehe naye, lakini mpaka Nairobi tukenda, lakini wajichunga, hawataki sinia tatu za biriani, wengine watakula nusu kidogo. Ajichunga mtu, nataka mpaka ujichunge wewe mwenyewe, si ule mpaka upinduke.
Mashallah. Tayib.
Katika starehe ni hivyo hivyo. Sigara ile sigara, naona players wa pesa wavuta, lakini hawavuti kama yule.
Naam.
Kwa hivyo ghera hakuna, tusidanganyane, hakuna ile ghera ya kizamani. Sijui kama itarudi, hairudi.
Uipati.
Sasa untaja player kama Saad, wale ni wale ghera, na kila mtu ana waifu wake na nini, lakini kujichunga sasa hatuwezi,
Mm.
lakini kujaribu twaweza. Tuwe kama Mani, kama Mani, kama Mani, lakini si Mani.
Si mani humpati. Sasa bwana school, nataka utoe salamu zako, manake tuna grupu katika WhatsApp ile watu takriban 300 na wote wakungojea wewe.
Naam,
Wape ujumbe wako, wawaambia nini na salamu gani utawapa. Na afwan, na ile afwan kidogo, na ile hamu wao watakairudisha zamani.
kwa hakika mimi nina furaha,
Kwa hivyo endelea bwana.
kwa hakika mimi nafurahi sana kupata fursa hii na kujua kuna jamaa wamejitolea na wameunga Umoja wa WhatsApp. Mpira hautarudi, lakini utatezwa kama mpira. Tutaiga mipira ya nje, lakini ile yetu si rahisi kuiga.
Kwa hivyo wape salamu, wape salamu katika group watu 300 wakungoja.
Nafikiri sasa members wa WhatsApp wote 300 na hapa salamu kuwa mimi katika mmoja wa wachezaji wa zamani, nashukuru kwa hapa salamu hizi zangu kwa bado mimi Mwenyezi Mungu amenihifadhi mpaka sasa ili musikie hii sauti yangu.
Naam. Mashallah, mashallah.
Ni Mwenyezi Mungu amenihifadhi, si uhodari wangu, ili musikie ni mmoja katika wale watu wa 1965
Walioleta kikombe.
Walileta kikombe ya 1965.
Mashallah.
Kwa hivyo na hapa salamu nyingi, Mungu awaweke na tusivundike nguvu watu wa WhatsApp. Ikiwa mnataka unga timu kama Faisal, inawezekana kama
Kama lakini si Faisal.
si Faisal, waweza kuita pesa, iite pesa, lakini si kama,
Si kama Faisal.
haitakuwa. Inaweza kuwa mwenge, lakini haitakuwa kama mwenge
Ndio.
kiuchezaji, ghera, kujitolea, si player tu, hata wale supporter matajiri wako wa kujitolea hakuna tena.
Naam. Hakuna.
Watakayeregesha pesa ni ataka matajiri waliojitolea kama pesa,
Karama.
kina Salim Karara, kina Ahmed Break. Yuko Ahmed Break alikuwa treasurer wa pesa.
Sasa sisi kufika mpaka wakati tukawa hatuna stadium. Liliwahi kupita katika akili yako kwamba itakuja siku Mombasa kuwe hakuna stadium?
Hiyo tuliyazungumza zamani kuwa sisi hatutakuwa na stadium yetu kwa sababu kuna siasa imeingia baina timu za Coast na Upcountry. Siasa imeingia, ndio hatukuwa na alikuwa hatuna nia, hatutapata hiyo stadium kuipata kufanya mazoezi nini, pia nkisanga likuwa hatupendi Coast.
Ndio.
Wasikie wanaisikia asikie, lakini ile bidii yetu ndio tumwashinda wao. Ile bidii yetu na ghera zetu hakuna,
Hawakuweza kuzuia.
hauwezi kuipetesha, hawashindwa.
We.
Sasa wanshindwa vipi? Tukawaonyesha tutakitukua mwaka huu 65 tukakitukua.
Mashallah.
Sasa hiyo ni message yangu kwa jamaa wote 300 hawa na wanisikie, hii ndio uwazi wangu
Tutaiweka katika daftari letu inshallah hiyo.
inshallah.
Na swali moja kawaida huanza kuuliza watu, lakini wewe sikukuuliza mwanzo na kuuliza mwisho. Nipe tafsiri ya jina lako. Je, hili ndio jina ulilozaliwa nalo ama ulibandikwa jina ama nieleze habari ya jina lako?
Mimi jina langu full ndani ya passport au ndani ya kitambulisho ni Muhammad Ali Salim Jumaan Askul.
Tayib.
Askul ni ukoo wetu kutoka Shibam, Aden.
Tayib.
Na mimi ninatembelea Hadramut, natembelea Aden. Ukenda pia mpaka leo mnatembelea Riyadh, wako maskul, Askul retail trader, Askul iko.
Ndio.
Mtu atakaye kwenda huko ataona Askul wholesaler,
Jina la ukoo.
Jina la ukoo hili.
Jina la ukoo.
Huu ni ukoo ambayo watoka Aden, Shibam. Shibam sasa utafikiri ni Nairobi, na ilikuwa ni area ya Mitende.
Sasa
Sijui kama untoshe.
ulipokuwa ni mtezaji watu walikuwa wakilifupisha vipi jina lako? Ukiitwa moja kwa moja Askul ushafahamu ni wewe, sio?
Ni Askuli. Hii Askuli inaanza skuli pia.
Tayib.
Askuli kuitwa imeanza skuli.
Tayib.
Na mimi ninasoma Miome. Huyu watu wanaonichukua kwa gari ni John Gardner, Ahmed Break, ndio wanaokuja kunichukua gari ya almarhum Shirazi, Mohamed Salim Shirazi, full name yake sikumbuki.
Ndio.
Ile siati yake ndio yaja kunichukua skuli. Mimi nilikuwa niko boarding,
Ndio.
najachukuliwa na navaa suruale kila kitu ndani ya gari. Ukimuuliza Ahmad Breki yuko Kibokoni,
Ndio.
muulizeni. Yeye ndio alikuwa akimchukua zaidi,
Mashallah.
akituma na president wetu.
Yuko hai.
Yuko hai,
Bwana Askul, shukran.
yuko hai Ahmed Brek, treasurer wetu wa Faisal yuko hai Ahmed Brek.
Huyu sio yule Ahmed Break mchezaji yule.
Yule mtoto wa Sheikh Brek wa Kibokoni, Sheikh Brek, Sheikh mkubwa wa Kibokoni na imam Sheikh Brek mtoto wake,
Ndio, ndio. Sheikh Bereki. Aha. Tutamtafuta inshallah. Bwana, nashukuru sana kwa kupata fursa hii kukuhoji, na mashallah sauti yako inanguruma kama kijana wa miaka 17 ukizungumza na mimi.
tafute yuko.
Nimefurahi sana.
Na mimi nimefurahi kwa kuni. Naam.
Ingawa umenipata niko barabarani na barafu ya mwagika, mitelezo, lakini nilikuwa hii sauti yako yanifanya niwe na makini kabisa katika kupeleka gari bwana.
Sasa mimi na pia nataka kuisikia kama ya nguruma sauti yangu. Nataka uniletee ikiwa unaitegea na mimi nisikize.
Utaipata.
Kumbe mimi uzee huu na nguruma.
Unazo picha zaidi kama ziko niambie pia.
Picha zangu zote zimechukuliwa na watu na watoto sana, na zishapotea, lakini picha zetu zote kama mwamjua Jumbe wa
Ndio. Naam.
Abasijua.
Abbas referee Jumbe huko Kilifi pale, alikuwa Jumbe tu, alikuwa anachezea Faisal C.
Haina shida. Zile tulizonazo inshallah nitazikusanya tukutengezee video yako safi kabisa ujisikie bwana.
Naam, halo. Napata mgeni hapa kutoka Ulaya, ndio ulikuwa aniuji, lakini ishamaliza naje.
Naam. Shukran, shukran sana. Allah akujalie kila la kheri, akubariki katika umri wako, na inshallah tutakukumbuka maisha dunia hii, maadamu tushapata sauti yako tutaihifadhi katika vyombo ambavyo kizazi kitakachokuja watakusikia maneno haya inshallah.
Amina rabbil alamin, amina. Naam, inshallah, inshallah.
Shukran.
Na mimi nakushukuru kwa.
Mani Bakwero bwana, asante sana kwa kututafutia mzee wetu bwana.
Mzee Askul bwana, umefanya jambo zuri sana na nikaona hata kama niko ndani ya gari sitaki kupoteza fursa hii, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atuafikie sote. Shukran.
Asante.
Shukran.
Hawa ndio wazee wetu sisi tulipokuwa tukiwaiga tukiinukia pale Bomani tunaona wao wasakata ngoni, kina yeye babake Hassan Joho, kina Kadiri Para, kina Omar Oscar, wachezaji na sisi tulipata nafasi pia ya kuwaona na kuwaiga, tulikuwa tunataka kucheza kama wao, unaona ndio sahau.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mm, mm,
Na bahati nzuri alhamdulillah, kuja huku Kanamai sawa, tuko karibu karibu, tu majirani, basi tunashukuru pia kwa pamoja pamoja mpaka
mm. Naam, naam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haya, inshallah jamani, shukran.
sasa. Mimi nituongezea
Naam. Ha?
ongezea yangu, lakini wacha nasema nitakuja tuongezea yangu, lakini wacha tumpe nafasi mzee angojewa, na pia mimi sasa ukiwa makini nyumbani nitakupigia nikueleze moja mawili yangu.
Ah, inshallah. Sasa hamna shida. Shukran sana. Ahsantum bwana.
Haya, sawa.
Ahsant. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani.
Wa alaikum salam.
Na mpaka kufikia hapo sina budi ila kutua nanga yangu hapa na kuwaambia shukrani nyote kwa kutega sikio na kusikiliza makala haya, nikibaki kuwa ni mtayarishi na mwenyeji wa kipindi hichi Muhammad Basawad, wakiniita Captain's Garden.